Katika kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, zaidi ya wakazi 30,000 wa visiwa 10 vya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza wanatarajiwa kunufaika na huduma ya umeme jua utakaowezesha kuanzisha viwanda vya uchakataji bidhaa mbalimbali.
Hii ni fursa ya kiuchumi katika kisiwa cha Ghana ambacho ni moja kati ya visiwa 15 vinavyokaliwa na watu wilayani Ukerewe, lakini changamoto kubwa inayovikabili visiwa hivi ni ukosefu wa huduma za nishati ya umeme, hasa kutokana na ugumu wa ufikishaji wa miundombinu ya nishati hiyo ndani ya ziwa Victoria.
Umeme huu umekuja sasa hivi kusaidia vijana kujiajiri zaidi katika kuendesha shughuli ndogo ndogo ambazo zitatupatia kipato.
Kina mama hapa Ngeu kila kukicha, alafu huduma tunaenda Mliti karibu 50,000 hairudi, lakini leo tunaambiwa hiyo huduma itafika hapa.
Francis Kibisa ni mkurugenzi wa kampuni ya umeme jua Rex Energy. Baada ya kubaini changamoto hizo, anaingia makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kwa kusaini mkataba na wenye viti wa vijiji vya visiwa hivyo ili kusambaza miundombinu ya umeme jua itakayowaondolea wananchi adha ya kukaa gizani.
Tunachoiomba serikali pamoja na taasisi zingine za fedha ni kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ya uwekezaji, hasa upatikanaji wa vyanzo vya fedha vya muda mrefu.
Kibisa amesema mradi huu ulioanza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza utagharimu shilingi bilioni 6.4 kati ya shilingi bilioni 21 zitakazotumika katika miradi yote, na kwamba utawahudumia zaidi ya wakazi 2700 wa kisiwa cha Ghana katika kipindi cha miezi miwili ijayo.
Kwa uwepo wa mradi huu utakuwa ni msukumo mkubwa wa maendeleo, hasa tunajua kwamba hapa tuna zao la samaki, tuna zao la matunda. Haya yote yalikuwa yakioza.
Baada ya kushuhudia makubaliano ya mkataba wa utekelezaji wa mradi huo yaliyofanyika kati ya wenyeviti wa vijiji na kampuni ya Rex Energy, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza Frank Bahati anaeleza matumaini yake kutokana na mradi huo wa nishati ya uhakika.
Nishati hii ya umeme ni dhahiri itaharakisha maendeleo katika visiwa hivyo, kwa maana ya kwamba sasa wawekezaji wengi watavutika kuja wilayani Ukerewe kuwekeza.
Kutoka wilayani Ukerewe, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.